Unayoyatarajia. Ni kwa nini imani yako haikuletei matokeo ya kile unachotarajia? Somo muhimu sana. Haleluya. Tumekuwa na mfululizo wa masomo ya imani na bado mwaka huu tutaendelea kujifunza habari ya imani. Na kwa hiyo ninataka nikuhakikishie ya kwamba kuja kufika mwisho wa mwaka huu imani yako itakuwa kwenye kiwango kingine katika jina la Yesu. Kukuweka vizuri au kukufanyia marejeo kidogo, tulisema kwamba imani ni nini? Sema imani kwa mujibu wa Ibrania 11:1 anasema imani ni bayana, imani ni kutarajia mambo yasiyo, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa nikakwambia ukibaki kwenye hiyo maana huwezi elewa maana halisi. Lakini imani kwa kifupi ni kwamba ni ule ushawishi ambao unaupata ndani yako baada ya kupokea neno la Mungu. Kwa kama kuna eneo una mashaka, ujue kuna upungufu wa neno la Mungu. Kwa sababu Biblia inasema mjue sana Mungu upate kuwa na amani. Kama hauna amani eneo fulani, unaishi na mashaka na hofu, ujue hilo eneo una upungufu wa imani. Sema point. Haleluya. Sasa tunapozungumza habari ya uhakika, manake lazima unaposema nina uhakika wa jambo hili, manake una taarifa za kutosha zilizoshawishi imani yako, zilizoshawishi mtu wa ndani. Unaposema nina uhakika namjua huyu mama, manake kuna namna fulani una taarifa kumuhusu za kutosha. Kwa hiyo hata imani unaposema ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, lazima uwe na taarifa ya kutosha. Mungu anaahidi nini kuhusiana na hayo unayoyatarajia. Hello? Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Na ndio maana tunapoendelea kujifunza somo la imani, na hasa kuanzia leo na kuendelea, utaona ya kwamba ni muhimu sana kuliingiza neno la Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Rumi 10:17, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sema kusikia huja kwa neno la Kristo. Fungua nami kitabu kile cha Yakobo. Neno letu la msingi ni kutoka kitabu cha Yakobo ule mlango wa pili. Yakobo mlango wa pili. Kwa nini imani zetu hazituletei yale tunayoyatarajia? Yakobo mlango wa pili. Tasoma mstari michache. Yakobo kuanzia mstari ule wa 14 mpaka 20. Takusomea Yakobo kuanzia ule mstari wa 14 mpaka 20. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani inaweza kumuokoa? Yaani kuna watu ambao wanajidai wana imani lakini hawataki kuchanganya matendo. Hawa ndio neno hili linawalenga. Hello? Sasa unawezaje kusema una imani alafu uchanganye matendo? Angalia mstari wa 15. Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yuko uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia enenda, enenda zako kwa amani, ukaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa chochote au yafaa nini? Mstari wa 17. Vivyo hivyo. Kwa hiyo Hapa hakuwa anazungumzia habari ya imani ni kwamba unaenda kumpa chakula, lakini alikuwa anataka tuone uhusiano kati ya kumwambia mtu ana njaa alafu unamwambia tu nenda kaote moto, utashiba kwa imani, yani bila kumpa chakula. Yani kuna kabila fulani walikuwa wanawatania ya kwamba wakitaka kula yani ni wachungu mpaka hawawezi kununua mboga. Ni zamani walikuwa wanatania kwamba kwa hiyo inabidi aweke mboga, yani picha ya samaki, halafu sasa kama ni utani au ni nini, lakini najaribu, nimekumbuka huo utani kwa sababu ya yale mazingira ya kumwambia mtu nenda ukale wakati hujampa chochote. Sasa hapa anasema vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Kwenye huo mstari wa 17, kwamba kama mtu ambavyo hawezi kushiba picha, hawezi kushiba maneno, yani akashiba tumbo lake likajaa kwa sababu tu ya maneno mazuri, ya kumwambia maneno mbalimbali, sitaki kuyataja hapo, pengine naweza kukujaribu kwa sababu kwenye maombi ya kufunga, lakini maneno ya majina mbalimbali ya vyakula. Sasa anasema kama huwezi shiba hayo maneno matupu, basi vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa. Oh, Mungu akusaidie imani yako isife katika jina la Yesu. Haleluya. Angalia ule mstari wa 18. Anasema lakini mtu atasema wewe unayo imani, mimi ninayo matendo. Yani mwingine ana imani, mwingine anasema mimi ninayo matendo. Haya, nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Sasa angalia anamueleza huyu. Sasa mimi nayo imani bwana. Kuna watu wanasema mimi nayo imani. Yaani ukimhubiria mimi nayo imani. Lakini ukiangalia matokeo hamna kitu. Anajidai kwamba ana imani, lakini imani haina matokeo. Mtu yoyote nikwambie, na nakwambia hivi kwa unyenyekevu wote kutokea kwenye madhabahu, chochote unachoamini akijatokea, ujue una imani ya hicho kitu. Hawajaelewa nilichozungumza. Nasema hivi, chochote ambacho unasema ninakiamini na akijatokea, ujue bado imani ni ndogo, haijafanya hicho kitu kitokee. Halo, angalia mstari wa 19 hapa. Haleluya. Unaona unaniangalia vizuri kwa macho mazuri. Angalia hapo mstari wa 19. Wewe waamini ya kwamba Mungu ni mmoja, umetenda vyema. Kwani kuna mtu ana shida na wewe? Kwamba sijakwambia kama umwamini kwamba Mungu hayupo. Unaamini kabisa. Si ndio maana uko kanisani? Au si ndio maana unasikiliza mahubiri? Lakini angalia anasemaje? Wewe waamini kwamba Mungu ni mmoja, watenda vyema. Well done. Lakini anasema mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Wewe si unajifanya unaamini. Sasa mashetani yanaamini mpaka kutetemeka. Nani bingwa hapo? Wewe unaamini Mungu yupo na shetani naye anaamini, lakini yeye anaamini na kutetemeka. Ndio maana ukisema kwa jina la Yesu, kama mtu ana pepo, pepo linaanza kutetemeka. Kwa nini? Anaamini hilo jina mpaka anatetemeka. Wewe unayolisema hilo jina pengine hata utetemeki, wala ulikuwa huna uhakika kama litatoka. Mungu atusaidie sana. Angalia mstari wa 20. Lakini wewe wataka kujua mwanadamu asiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Unaona hilo neno? Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanae juu ya madhabahu? Angalia, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake. Mstari wa 22. Imani, kwa nini imani ya Ibrahimu ilitenda kazi? Anasema imani ya Ibrahimu ilitenda kazi pamoja na nini? Na matendo yake. Alafu anasema angalia mstari wa 23. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena kwamba Ibrahimu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Mungu akupe neema mwaka huu ukaitwe rafiki wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Lakini angalia mstari 24.
Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Kwamba huwezi sema una imani bila kuchanganya matendo. Ukisema una imani alafu uchanganyi matendo, eti kwa sababu unaogopa watu watakusemeje. Kwa mfano unaogopa kukiri kwamba mimi ni mzima, au kwa sababu labda pengine umepata dalili fulani ya ugonjwa fulani, kwa unaogopa kusema hivyo kwa sababu labda pengine jirani yako ni yule daktari wako au yule ambaye uko naye anakujua. Kwa hiyo unaogopa, kwa unasema si ataona naumwa alafu si ataona kama nimechanganyikiwa. Tayari umeshashikwa. Tayari umeshashikwa na ile andiko. Kwa sababu angalia, nirudie tena nisome hapa. Angalia mstari 20. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Angalia mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Hello. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Unaona, nachotaka kukuambia hapa ni kitu gani kitakusaidia sana. Kwa nini imani yako haikuletei matarajio? Jambo la kwanza, imani sikiliza, ni kwa sababu imani yako haina msingi katika neno, haijajengwa katika msingi na kuzaliwa katika msingi wa neno la Mungu. Kwa nini imani yako haikuzalii matunda? Kwa sababu unaamini tu kile ambacho pengine kimehubiriwa mara moja. Uliwahi kuamini kwamba Mungu atafanya hiki kwa sababu ulisikia mhubiri mmoja alihubiri na pengine akatoka jasho na nguvu ya Mungu ikatembea. Baada ya pale hukuwahi kujishughulisha tena. Hello? Hukuwahi tena kujishughulisha. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Ninachotaka kuambia hapa ni kitu gani? Lazima tufike mahali tuamini. Sikiliza. Tuamini kwa kusikiliza neno la Mungu kwa muendelezo. Mbona niongezee sauti kidogo. Haleluya. Kwa sababu kama hautaliamini neno la Mungu, hiyo imani haiwezi kukuletea matunda aina yoyote. Kwa nini leo watu wamekuwa na hofu kwa mfano? Ni kwa sababu tu tayari wameanza kutangaziwa habari mbaya kuhusu corona. Na ndio mchezo uliochezwa mwaka jana. Lakini tulipofika mahali tukapiga hizo, tukafundisha. Nakumbuka nilifundisha sana habari ya haki ya uponyaji. Nenda kwenye YouTube ya kanisa utapata hilo somo. Ile hofu iliondoka na watu wote wakawa wazima na tukavuka salama. Na tutaka kuambia ni kitu gani? Kile unachokisikia na kuendelea kukisikia kinaamua aina ya imani inayozaliwa ndani ya maisha yako. Kitu chochote unachoendelea kukisikia na ukaendelea kukisikia kinaamua aina ya imani ndani ya maisha yako. Halo. Warumi 10:17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo. Kwa nini imani yako haijakuletea matunda? Haina msingi katika neno la Mungu. Ya, unaamini kwamba utajenga, unaamini kwamba utapata kazi, lakini unalo neno la kusimamia hicho kitu? Ya, unaamini kwamba nitapona, lakini unayo imani, unalo neno, unayajua maandiko yanayohusu uponyaji. Sababu kama hautajua kile ambacho umeandikiwa Kimkataba huwezi kupata haki ambayo huijui. Wagalatia mlango wa 4 ule mstari wa kwanza anasema mtoto awapo, mimi mtu yote anapokuwa mtoto, najaribu kuelezea kwenye Galatia 4:1, anasema mtoto wakati wote anapotaka kurithi anafananishwa na mtumwa. Anasema mtoto wakati wote anakuwa kama mtumwa, sababu wakati wa kutaka kurithishwa hawezi pewa kitu asichokijua. Kwa huwa wanatafuta watu wengine wamsaidie kushika hizo mali kama ni za baba yake mpaka atakapopata akili. Na katika ulimwengu wa roho iko hivyo hivyo. Imani isiyokuwa na neno la Mungu, sikiliza, hiyo imani haiwezi kukupatia kitu, kwa sababu Mungu hawezi kukupa kitu usichokijua. Atapoteza hicho kitu. Anakupaje kitu wewe ambacho ukiamini? Na ndio maana tulisoma kwenye zile aina za imani, yani viwango vya imani. Tuliona Yesu alienda kijijini kwao, hakutenda miujiza kwa sababu ya kutokuamini kwao, sio kwa sababu ya kutokuamini kwa Yesu. Kwa nini Yesu hakutenda miujiza? Nafikiri itakuwa Mathayo labda 13:58, kitu kama hicho. Kwa nini hakutenda miujiza nyumbani kwao? Unajua kwa nini? Ni kwa sababu wale hawakuwa na neno, hawakuamini Yesu. Yesu ni neno, si unakumbuka Yohana 1:1. Hawakumwamini Yesu manake hawakuwa na neno kuhusu Yesu. Wao walibaki kusema huyu ni fundi wa mbao, huyu si wadogo zake tunawajua. Haleluya. Unataka kuona imani yako inakuzalia matunda. Wangapi wanatamani imani yao iwazalie matunda? Lazima ufanye maamuzi mwaka huu kwenda kutafuta kile kilichoahidiwa kwenye maisha yako. Kwenye kitabu cha Isaya 55:11 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, alitanirudia bure, litatimiza kila kitu nilicholiagiza. Ndivyo litakavyokuwa neno langu. Neno la Mungu, nisikilize, ni mjumbe anayeletwa kwako. The moment unaanza kuamini neno la Mungu, huwezi kuwa frustrated, huwezi kukatishwa tamaa. Na nikwambie, utakapoanza kujenga imani yako kwenye neno la Mungu, uwe na uhakika imani yako itaanza kupanda juu, matarajio yako yataanza kupatikana. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Haleluya. Namba 2, kwa nini imani yako haikupi matarajio unayohitaji? Ni kwa sababu imani yako uitendei kazi. Ni kwa sababu utendei kazi maelekezo ya neno la Mungu. Ile ya kwanza ni kujua kilichoandikwa, ulichoahidiwa. Hii ya pili ni kutendea kazi kile ambacho Mungu amekupatia. Sema haleluya. Jamani, wangapi tuko pamoja? Leo ninakufundisha kitu cha muhimu sana. Ni kweli umesikia neno la Mungu linasema kwenye Mathayo mlango wa 8 mfano mstari wa 17 inasema alichukua udhaifu wetu na magonjwa yetu. Sawa, umelisoma hilo neno katika Bible study yako. Umesoma hilo neno, fine. Lakini je, umelitendea kazi? Je, umelifanyia kazi? Umeanza kulifanyia kazi? Unajua unalifanyia kazi? Unalifanyia kwa kulikiri. Unalifanyaje kazi? Kwa kulitafakari. Sawa, lilikuwa limeandikwa na Mungu akakuonyesha. Lakini je, unaliamini? Unaliamini namna gani? Lazima ulifanyie kazi. Angalia Mathayo mlango wa 7, labda itakusaidia kuweza kuelewa haya ili jambo ambalo linataka ulielewe. Sema haleluya. Angalia anasemaje mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, angalia, Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Anasema mtu yoyote anayesikia neno la Mungu alafu akalifanyia kazi anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba juu ya mwamba. Anaitwa huyo mtu anaitwaje? Anaitwa mtu mwenye akili. Oh, haleluya. Nataka kuona watu wenye akili hapa. Sitaki kuona watu wenye ambao ni wapumbavu, watu wenye akili. Sema mimi nina akili. Una akili kweli? Muulize mwenzako, una akili kweli? Haleluya. Sababu kwa mujibu wa andiko hili la Mathayo, anasema mtu mwenye akili ni yule ambaye analisikia neno la Mungu na analifanyia kazi. Anasema huyu ni mtu mwenye akili, anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba kwenye mwamba. Anasema mafuriko atakuja, upepo utakuja, lakini anasema nyumba yake itabaki imara. Nyumba yake itabaki imara. Haleluya. Oh, Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatamani kuwa imara. Kwa nini leo watu wamepata jaribu fulani wamekimbia? Au wamepata jaribu fulani wamemwacha Yesu? Au wamepata jaribu fulani wamebaki kulia, hawataki kuinua imani yao. Ni kwa sababu hawajafanyia kazi neno la Mungu. Neno la Mungu unapoanza kulifanyia kazi, unajenga kile matarajio yako kwenye msingi imara. Anasema kwenye ile mstari ya pale mbele, angalia mstari ule wa 26. Anasema na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye, msema asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, na Biblia inasemaje? Ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Oh, hilo halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Inasema halitakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Haleluya. Imani ni inadai utii wa kufanya yale ambayo yameelekezwa na neno la Mungu. Pale unaposhindwa kulifanyia kazi neno la Mungu, kinachotokea huwezi kupata kile ambacho Mungu anataka ukipate kwenye maisha yako. Na ndio maana mwaka huu ninakufundisha habari ya mambo ya imani. Na matarajio yangu, kwa sababu unasikia neno la Mungu, hautabaki kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Inasema hautabaki kama ulivyokuwa katika jina la Yesu. Unapoona neno la Mungu lifanyie kazi. Unapoona neno la Mungu usibaki kutafakari yale unaoyaona kwa macho. Kwa nini kwenye Mathayo 14, kwa nini Petro alizama? Alizama kwa sababu aliona yale anayoyaona kwa macho. Hakuona Yesu ambaye ni neno la Mungu aliyekuwa amemwambia njoo. Kwenye maisha usipomwangalia Yesu na neno lake lazima unazama, sababu is a sinking sand. Kile ambacho unakiangalia kama sio neno la Mungu, hapo sio mahali salama. Chochote ulichokikanyaga kama sio neno la Mungu sio salama, kinazama. Lakini unapolishika neno la Mungu uwe na uhakika, hata kama kuna dharuba na kila hali inakuonyesha kwamba usikanyage hapo, lakini kama ni neno la Mungu kanyaga hapo, utakuwa salama. Ninakuambia utakuwa salama. Haleluya. Oh, wangapi wanatamani neno la Mungu kwenye maisha yao? Kuanzia leo ninakuombea kiu ya neno la Mungu. Anza kupambana. Piga vita kila kitu kinachojaribu kukuondoa katika neno la Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sababu ya tatu, kwa nini imani yako haikuzalii matunda unayoyatarajia? Kwa sababu imani yako haijaambatanishwa na matendo. Imani yako haijaambatanishwa na matendo. Imani yako haijaambatanishwa na matendo. You see, imani ni siri.
Imani, sema imani. Imani ni siri. It is a revelation. Faith is a revelation. Ni ufunuo uliojificha. Angalia Timotheo wa kwanza 3:9 anasema wakaishika siri ya imani katika dhamiri safi. Wakaishika siri ya imani. Na leo nitakupa hiyo siri ya imani. Kuanzia leo utakaposhika hii siri, sioni imani yako ikikushinda. Sioni ukishindwa kwa kile unachoamini katika jina la Yesu. Haleluya. Imani ni siri. It's a revelation. Siku ambapo Mungu alinionyesha siri hii ilibadilisha maisha yangu sana. Sasa nataka nikwambie hiyo siri. Wangapi wako tayari kusikia hiyo siri? Imani ina roho, ina nafsi na ina mwili. Nitakuonyesha maandiko. Lakini hivi vyote havionekani. Lakini ina mwili. Imani ina roho na imani ina nafsi. Hello? Tuko pamoja? Nasema tuko pamoja. Haleluya. Tuanze na imani ambayo ni roho. Angalia Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 13. Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 13. Anasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena, na sisi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Sema Halo, Bwana asifiwe. Angalia Yakobo 5, angalia Yakobo 5 ule mstari wa 16. Angalia Yakobo 5 mstari, nataka imani ina roho. Angalia mstari wa 26. Mtu akidhani ya kwamba anayo, mstari Yakobo 5, sorry. Mstari wa Yakobo 1, Yakobo 2, sorry, mstari wa 26. Yakobo 2:26 anasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Kitu gani huwa kinakufa? Roho huwa nayo inakufa. Kwa sababu hata sisi roho za watu ambao hawajaokoka zinakufa mara mbili. Inakufa, inaachana na mwili, lakini inakufa kupelekwa jehanamu. Sasa roho inaokufa ni ile roho ambayo haiambatanishwi na matendo. Imani ni roho. Inakufaje? Imani inakufaje? Roho ya imani inakufaje? Inakufa unapoacha kuiambatanisha na matendo. Unaweza usiione roho ya imani. Maandiko yanatuambia roho ile ile ya imani. Anasema kama mwili ambavyo hauwezi ishi, yani roho ikitoka kwenye mwili unakufa. Anasema vivyo hivyo. Au hamjasoma pale? Halo? Maana kama vile, angalia mstari wa 26 hiyo Yakobo 5:26. Kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Inakufaje? Ni kwa sababu haina matendo. Roho ya imani inakufa. Imani ina roho. Hello. Uhai wa imani unakufa wakati uambatanishi na matendo. Na ndio maana nitakueleza pale mwisho, amini, hapo mbele kidogo utaelewa inamaanisha nini. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Angalia Zaburi ya 37. Oh, rabakasekeria karaba. Angalia Zaburi ya 37:23. Angalia Zaburi ya 37 mstari ule wa 23. Angalia mstari wa 23 anasemaje? Hatua za Mungu, amini za mtu Zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Mstari wa 24. Ajapojikwaa hataanguka chini, Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Sema haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You see, hatua zetu zinategemezwa na Mungu. Hatua zetu zinategemezwa na Mungu. Hatua zetu zinategemezwa na Mungu. Yes, unaweza kuwa unajitahidi kwa mfano kufanya mazoezi, kufanya nini, ni kitu kizuri sana. Lakini kama Mungu hayupo kwenye hatua yako, hauwezi kufanikiwa kwenye maisha. Na ndio maana nakufundisha kitu cha imani. Sababu kuna nyakati itafika chochote ambacho ni juhudi yako hakiwezi kukusaidia. Tunakoelekea, juhudi yangu na juhudi yako kama haina imani haiwezi kukusaidia wala haiwezi kunisaidia. Na shetani anacholenga kwanza, anacholenga au lengo lake ni kuua roho ya imani. Sababu anajua ukishapoteza imani maisha yako yamepotea. Anasema kwenye Ibrania 11:30, Ibrania, kitabu cha Ibrania 10:38, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Maisha yetu ni ya imani. Ibrania 11:6, Ibrania 11:6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Devil is fighting the spirit of faith. Shetani anapambana kuua roho ya imani. Hello. Hiyo ni siri namba 1. Hebu sema siri namba 1. Siri ya pili, imani ni nafsi, ina nafsi. Imani ina nafsi. Unajua maana ya nafsi? Mimi ni roho, ninayo nafsi na naishi katika mwili. Nafsi, ukisikia mtu ametaja neno nafsi, ujue hapo ametaja vitu vitatu kwa wakati mmoja. Sasa vitu vitatu huwa vinajenga nafsi. Nafsi ina kipengele kinachoitwa akili, nafsi ina kipengele kinachoitwa hisia, nafsi ina kipengele kinachoitwa maamuzi. Kwa maana ya mind, emotion and free will. Ukisikia mahali mtu anataja nafsi, Daudi aliposema nafsi yangu kwa nini kuinama, ujue akili ilikuwa imeinama. Ujue hisia zake zilikuwa zimeshapigwa chini. Ujue maamuzi alikuwa amefika njia panda, hawezi tena kufanya maamuzi. Ndio maana anasema kwenye hiyo Zaburi ya 42 mstari wa 5, kwa nini nafsi yangu kuinama? Alikuwa amepata mapambano kwenye nafsi yake. Sema. Angalia Yakobo, kuonyeshe huo mstari wa 17. Yakobo, angalia mstari wa 17. Kitabu cha Yakobo uone wapi inasema imani ina nafsi. Yakobo 2:17 anasema vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Si kama hilo jambo linaeleweka. Maana yake, unajua maana yake? Nilikwambia tulikotoka, kumbuka tulikotoka. Ya kwamba imani ina akili, ina hisia, na imani ina utashi, kwa maana ya maamuzi. Kwa anaposema imani isiyokuwa na matendo imekufa nafsini mwake, maana yake nafsi, imani moja, imani ina nafsi, na mbili, nafsi ya imani inakufa unapokuwa haujaiambatanisha na matendo. Kwa nini shetani atahukumiwa jana?
Pengine hujawahi kufikiri hilo. Lakini ni kwa sababu nafsi ya imani yake ilikwisha kufa. Unajua ilikufa namna gani? Hajaiambatanisha na matendo. Kwani hatujasoma pale? Si alisema hapo kwamba wewe unaamini, mbona mashetani anaamini na kutetemeka? Tofauti gani iko hapo? Tofauti ni kwamba ili uwe na imani zaidi ya shetani, lazima imani yako uiambatanishe na matendo. Lazima imani yako uiambatanishe na matendo. Matendo yanaambatana na kile unachoamini. Halo. Nasema halo. Haleluya. Imani imekufa. Angalia hapo kwenye kitabu cha Maombolezo 3:20. Oh, rabakashaka. Angalia Maombolezo 3:20. Angalia Maombolezo, kitabu cha Maombolezo 3:20. Angalia, kuonyesha kitu fulani hapa nataka kuonyesha. Anasema nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Nafsi yangu bado inakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Imeinama, bado inakumbuka, lakini imeinama. Unajua maana ya kukumbuka? Ina akili. Sababu huwezi kukumbuka kama una akili. Halo? Nafsi yangu bado inakumbuka, lakini imeinama. Sababu imani ina akili. Halo? Na nitakupa maelezo vizuri, itakusaidia. Wangapi wanatamani niingie ndani kidogo kwa maelezo vizuri? Kwa mfano, wewe unaamini kwamba unaenda kupata kazi. Umemaliza labda masters au degree na unataka kwenda kupata kazi. Lakini umekaa nyumbani, umeomba, umefunga, umeutafuta uso wa Mungu, si ndio? Lakini ukaendelea kufunga na kuomba bila kufanya application, bila kutoka kwenda kutembelea maofisi mbalimbali, bila kutoka kwenda kujitolea ili CV yako iwe vizuri. Kinachotokea maana yake una imani lakini matendo hayapo. Kwa hiyo baada ya muda, kwa sababu ya kukaa ndani na kuendelea kuomba lakini pasipo kuchanganya matendo, kitakachotokea akili yako itadumaa. Hauwezi kuwa mbunifu tena. Ghafla unaanza kusema, hii serikali yetu, au hii hali ni mbaya, au hii ime tight. Sasa watu wanaanza kuuliza Yesu wako yuko wapi? Sijui, lakini bado namtumaini, bado na imani. Hujaweka matendo. Sisi tulipoingia kumwamini Mungu kupata kiwanja cha kanisa, tuliomba na kufunga na kutafuta uso. Kanisa tulisimama kuomba. Lakini baada ya maombi tuliingia barabarani kama watumishi wa Mungu, tukaanza kutafuta viwanja. Sikwambii ilikuwa inatia moyo. Sababu unauliza kiwanja unaambia milioni 250. Unauliza kiwanja sijui unaulizwa mamilioni mangapi. Unauliza kiwanja sijui mamilioni 600. Unauliza kiwanja, na tunatamani kukaa kiwanja ambacho sio mbali na pale kanisa lilikuwa. Tulimwambia Mungu angalau basi kilomita 5 kutoka hapa tulipo. Na tumezunguka huku na huku, lakini kila tukirudi kanisani tunakumbuka ya kwamba hata kama tujafanikiwa kupata kiwanja, sikiliza, lakini tumeweka imani yetu kwenye matendo. Kwa hiyo kila mara tukitoka tunapata akili ya kwamba hem twende hapa, hem twende pale, hem tumuone fulani, tuone. Ghafla watu wengi wakaanza kujua ya kwamba Pastor Jesse na timu yake wanatafuta kiwanja. Na siku moja nikiwa nyumbani, akaja engineer mmoja akaniambia, Pastor, bado unatafuta kiwanja? Hiyo inamaanisha nini? Akili yangu na akili ya viongozi na akili ya waumini, tulipoendelea kutafuta kiwanja, ile akili iliendelea kufunguka ikatuunganisha na fursa. Hello. Kwa sababu unajua nisipokupa ushuhuda unaweza kubaki unasema, pastor anajuaga kuzama kwenye revelation. Haikutakusaidia kama hatutaona imani na matokeo. Sema point. Oh, hallelujah. Nafsi na shetani Analenga kuua nafsi. Kabla hajaua roho ya imani, analenga nafsi. Kitu cha kwanza, na ndio maana kwenye hiyo kitabu cha Yakobo huo mlango wa pili utaona shetani amelenga kwanza nini? Mungu alituandikia kwanza ya kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Alitaka tujue shetani analenga nafsi ya imani. Shetani anafanya nini? Analenga nafsi ya imani. Unajua maana yake nini? Anataka usiwe tena, usiweze kufikiri. Leo tuna vijana wangapi wako majumbani? Mimi nilipomaliza form 4 tayari nilianza kujitolea. Nilipoanza kumaliza form 4 nilianza kufanya na vibarua. Nilipokuwa shuleni nilikuwa pamoja na kuomba, lakini nilikuwa ninaingia ninafanya kazi ya kupiga picha ili nipate hela ya kusukuma maisha. Lakini katika siku za leo tunaona kwamba kuna watu wengi wamesoma, kuna watu wengi wana uwezo, kuna watu wengi wana maarifa ya kufanya biashara, lakini kwa sababu hawajachanganya imani na matendo, angalia nini kinatokea. Imani yao nafsi inakufa. Ghafla alikuwa anamwamini Mungu akiwa kwenye maombi ya siku 21 kwamba Mungu anaenda kuonekana kwenye maisha yake. Tuko pamoja? Lakini ghafla unajua nini kinatokea? Kwa sababu hakuweka matendo, unajua nini kinatokea? Baada ya mwezi mmoja na miezi miwili, utafikiria hakufunga na kuomba alipokuwa kwenye maombi ya siku 21. Ameshasahau. Kashasahau. Halo. Ninakuombea leo Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Angalia Samuel wa pili. Angalia Samuel wa pili 5:8. Angalia Samuel wa pili ule mlango wa 5 ule mstari wa 8. Nikuonyeshe kitu kingine kwenye nafsi. 5:8 Samuel wa pili. Oh, haleluya. Anasema naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi na apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu ambao roho yake Daudi inawachukia. Kwa sababu hii watu husema wako vipofu na viwete hawawezi kuingia nyumbani, hawawezi. Haleluya. Hisia za Daudi. Kwa nini Daudi alifika mahali akawa amefika mahali akawa hawezi kupigana vita vizuri? Kwa sababu hisia. Angalia hapo kwenye hisia. Hello? Angalia anasema naye Daudi alisema siku hiyo, yeye atakayewapiga Wayebusi apande kwenye mfereji wa maji na kuwapiga viwete na hao vipofu. Angalia mstari wa 9. Basi Daudi akakaa ndani ya ngome hiyo, akaiita mji wa Daudi. Kisha Daudi akajenga toka Milo na pande ya ndani. Kwa hiyo Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja naye. Imani ina hisia. Hisia ni nini? Ni kitu unachokihisi. Hisia ni nini? Ni jambo ambalo unatarajia kitatokea. Ukiwa na hisia za hofu, maana yake unatarajia kitu cha kibaya kitatokea. Ukiwa na ujasiri, maana yake unatarajia kitu hata kama kibaya kitatokea, lakini utakishinda. Anxiety ni emotional, ni hisia. Sasa imani ina nafsi, lakini ndani ya nafsi kuna hisia. Hisia ni changamko. Unapokuwa una uchanganyi na matendo, kwa mfano umemaliza maombi na unatamani kuwa na mashamba, tuko pamoja? Kabla hisia zako hazijashuka, ukimaliza tu maombi Jumatatu nenda katafute mashamba. Tuko pamoja? Sababu baada ya muda kama hautafanyia kazi, kitakachotokea ni kwamba ile hisia, ile tarajio lako uliokuwa ukitarajia litapotea. Na hilo litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Inasema litakuwa fungu lako katika jina la Yesu. Lakini pia Kuna maamuzi. Maamuzi yako kwenye nafsi. Maamuzi ni nini? Unapokuwa umemaliza kuomba kama ambavyo sisi tuliomba. Tuliomba ili Mungu ampatie mke wangu kazi wakati miaka ile ya nyuma. Tukaomba, Mungu akatuonyesha ofisi. Hawajatangaza kama kuna kazi, lakini mimi nikamwambia leta chochote ulichonacho, vyetu vyote ulivyonavyo, tuandike tu application kwenye hii ofisi. Mungu amenionyesha kuna kazi yako kwenye hii ofisi. Unaona hiyo? Hisia zilikuwa juu nikiwa natarajia. Ni akili yangu ikaniambia tuandike barua kwenye hiyo ofisi. Maamuzi ya kuchukua barua na kuyaandika yalitokana na kuchanganya matendo. Na matokeo yake akaitwa kwenye interview na ndio ikawa kazi yake ya kwanza. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hapakuwapo na interview kwenye hiyo kazi. Lakini kwa sababu ya hatua tuliichukua, maamuzi yale yalitusaidia kutuunganisha na kila ambacho tulitakiwa kukipata kutoka kwenye hiyo ofisi husika. Mtoto wangu wa kiroho na wewe mwenye unayenisikiliza na kuniangalia, wangapi wanatamani Mungu afanye miujiza kwenye maisha yao? Weka matendo. Usicheze na kitu kinachoitwa matendo. The moment unaacha, kwa mfano Jumapili tunataka kuleta, tumewaambia watu waje na vitendo vya imani. Hujaelewa, pengine ulikuwa uelewi inamaanisha nini. Inamaanisha hii kitu. Ninacholenga hapa kama pastor ni hakikishe nafsi yako na roho visife. Lakini nafsi pia ina mwili. Yakobo 2:20. Angalia Yakobo 2:20. Yakobo mlango wa pili mstari ule wa 20. Haleluya. Angalia Yakobo mlango wa 2:20. Alafu tutamalizia pale. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye na kitu kwamba imani pasipo matendo haizai. Kitu gani huwa kinazaa? Si ni mwili. Niliposoma hapo nikajua ina mwili usioonekana, lakini imani inazaa. Na kama inazaa maana yake inaweza kutungishwa mimba. Na ndivyo ilivyo. Ndio maana kuna imani kubwa, kuna imani ya kiwango. Yesu aliwaambia kwa kadiri ya imani yenu. Kuna imani anasema ikiwa ndogo. Kuna imani alisema alifika akakuta hamna imani, akashindwa kufanya miujiza. Kwa hiyo maana yake imani inazaliwa. Kama inazaliwa ina roho na inaweza kuzaa nyingine. Imani inazaa. Halo. Sema imani ni siri. Sema imani ni siri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mabibi na mabwana, siku za leo tuna vita kubwa. Iko vita kubwa tulionayo, nisikilize. Katika mwili wa Kristo. Hii vita inatokana na nini? Shetani anafanya juu chini watu wachukie matendo ya imani. Na ndio maana kwenye Biblia kwa mfano, mafuta ya upako kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya, mafuta ya upako yapo. Lakini unapoanza kuitaka kuyatumia, angalia mafikra shetani ambavyo anayasambaza. Anaweka watumishi wake, anaweka maajenti wake, wana misuse, wanatumia mafuta sio katika Mungu. Halafu matokeo yake watu wanaanza kuwarifaa kama reference kwamba mbona nabii fulani, mbona mchungaji fulani, mbona nini. Ninaona kwa hiyo wengine wanaingia mtego, wanasema hamna cha mafuta, hamna cha maji, hamna cha chumvi, hamna cha nini. Ni sawa. Kama Mungu akikupa maelekezo, wewe ni nani hata ukataze? Hawajaelewa ninachozungumza hapa. Kuna watu wanaelewa ninachozungumza hapa. Kwenye Biblia nitakuonyesha, labda kesho, muda wetu umeisha sasa. Nitakuonyesha uone, angalia kuanzia kina Ibrahim nenda mpaka kina Isaka, wakina Yakobo, jinsi ambavyo walitumia vitendo vya imani. Yakobo ameenda ameonewa miaka 14 plus miaka 6. Anataka kutolewa apeo wake zake, alafu ndani aende bila chochote, bila mali, ili aendelee kuwa mtumwa. Lakini akapata revelation, akaweka tendo la imani, akachora Ile mfito wa mlozi akauchorachora rangi. Wale wanyama walipokuwa wakinywa maji wakiangalia ule ufito wanazaliwa rangi rangi mbalimbali. Oh, ungempigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mabibi na mabwana, vitendo vya imani ukiona shetani anapambana navyo, ujue shetani anapambana na roho yako. Anacholenga roho yako ife. Roho ya imani yako. Anacholenga sio kitu kingine. Analenga imani yako isambaratike. Sisi tulikuwa hatuna mtoto. Tukaanza kuamini. Madaktari wameshatuambia hatutakaa tupate mtoto. Lakini mimi na mke wangu tukasema tuweke kitendo cha imani. Wewe kuanzia sasa utaniita Baba Rogate nami nitakuita Mama Rogate. Tukaitana wewe mpaka ikahamia sebuleni. Tukaitana wewe ikahamia kwa majirani. Tukaitana wewe ikahamia mpaka kule kanisani. Baba Rogate, Mama Rogate. Watu wanasema Rogate yuko wapi? Nasema wewe usiulize, Rogate yupo. Si Biblia inatuambia kabla sijakuumba nalikuta kwenye tumbo la mamako nalikujua. Kwa tulikuwa tunaamini ya kwamba nani Rogate yuko katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana kitendo cha imani ni pamoja na ukiri wako. Unakiri nini? Leo mtu anamaliza maombi ya siku 21, akitoka anasema yale maombi niliomba kweli, lakini Mungu hajajibu. Wewe tayari umeharibu. Yani ni kama umechukua kibiriti, umechoma kila kitu ulichoomba na kuhangaika nacho hapa. Ninataka kuombea kuanzia leo, imani yako isimame imara katika jina la Yesu. Ninakuombea kuanzia leo, kuanzia leo imani yako iendelee kukua katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nasema mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Nataka leo twende kushiriki tena mwili na damu ya Yesu. Na unajua kitu tunachokiomba leo, Mungu tupe tena kiu ya neno lako. Safari hii damu ya Yesu na mwili wa Yesu tunaoenda kushiriki leo, ukaue chochote ambacho kinashambulia matendo ya imani kwenye maisha yetu. Sababu kama huwezi kuchukua kitendo cha imani, nafsi, roho na mwili wake wa imani unakufa. Kwa hiyo chochote kinachoshambulia, Mungu kwa damu yake, damu ya Yesu ikapiga kelele, chochote kilichokuwa kinaingia kwenye kona yoyote ya imani yetu kisambaratike katika jina la Yesu. Nena mbele za Bwana, sema yeye Bwana Yesu. Paza sauti yako, sema yeye Bwana Yesu. Hiyo sauti yako sisikii. Sema yeye Bwana Yesu. Sema yeye Bwana Yesu. Inasimama mbele ya madhabahu yako. Ninajua kwamba imani ina roho na shetani amepambana nayo ili kuua imani yangu. Ameua roho yake, ameua nafsi yake, ameua na mwili wa imani yangu. Lakini siku ya leo inasimama mbele ya madhabahu yako katika jina la Yesu. Ninaomba ukaifufue imani yangu. Ninaomba ukaifufue imani yangu katika jina la Yesu. Na kuanzia saa hii inaomba unirehemu yale yote ambayo nimeyashirikisha, yale yote niliyokaribisha kwenye maisha yangu yakasababisha ni imani yangu ikafa. Leo hii ninapoenda kushiriki mwili na damu ya Yesu, inaomba hiyo damu ya Yesu ikapige kelele, huo mwili wa Yesu ukasababishe moto kuelekea kila mapandikizi ya aina yoyote yaliyoingia kwenye imani yangu, ikajaza mashaka na kutokuamini na kutokusadiki. Ninaangusha hizo roho, ninaangusha hizo roho za kutokuamini na mashaka katika jina la Yesu. Zivunjike, ziharibike, ziteketee kwa jina la Yesu. Hey Yesu, Ninakusihi sahihi kwa Roho wako Mtakatifu, ninaomba uniguse ili ndani yangu nianze kulipenda neno lako, nilifanyie kazi, ili nijenge imani yangu kwenye msingi imara, ili wakati mambo yote yanayotokea kinyume cha kusudi lako kwenye maisha yangu yasiniondoe, iwe ni mafuriko, iwe ni changamoto, niweze kuzishinda kwa jina la Yesu. Hey Yesu, hey Yesu. Endelea kumpazia Mungu sauti yako, endelea kumwomba Mungu sauti yako kwa sauti juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, raba kosheke bababosa makandere mekese keze makaha roka baba kosheke bababosanda makandere mekesheke babo makandere mekesheke rebabo reka bababoseke babosa makando roboko sheke bebe raseze makando remekeshaka remakaseze makando roboseke reka baba kosheke babosanda remakande remekesha kababo reka baboseke riandoroseke rabakoshe baba bobo. Baba, ninajua kuna mambo mengi yametokea kwenye maisha yetu, adui amepambana nayo ili tusiweze kufanikiwa kwa sababu ya upungufu wa imani. Baba, kama wale wanafunzi ambao walibaki na kukemea yule pepo ili atoke, yule pepo akifafa na hakutoka, lakini ulipotoka mlimani, kwa sababu ulikaa kwenye maombi, kwa sababu uliona vile unavyotaka kuona, katika jina la Yesu ulimkemea yule pepo akatoka saa hiyo hiyo, na wanafunzi wakakufuata wakakuuliza kwa nini hawakumtoka? Sema ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Bwana, tunakiria kwamba kuna mambo mengi yamepungua ndani ya maisha yetu, kuna mambo mengi ambayo tunaona hayatokei kwenye maisha yetu. Adui amekuwa akitujaza mahofu, anatujaza vitu vya dunia hii na ushawishi wa dunia hii, kiasi kwamba tutembee katika kile ambacho unataka tukitembee. Baba, ninachoomba sasa, neema yako Bwana na ile inayopatikana ndani ya damu ya Yesu ikapate kuteremka kwenye maisha ya kila mmoja aliyoko hapa, ili katika jina la Yesu chochote ambacho ni mbegu ambayo imeua ile kiu ya neno la Mungu, ambayo imeua ile kiu ya maombi, ambayo imeua ile shauku ndani yake, ambayo imeua hata matendo ya imani, inaangusha hiyo mbegu, inaangusha hayo mapepo, inaangusha kila kitu ambacho shetani alikuwa amekipanda, iwe ni kwenye akili na hisia zetu na ufahamu wetu na kila kona ya maisha yetu, kwa jina la Yesu. Bwana, kuanzia saa hii ile mbegu ndogo kama ya radahe ukaikuze ndani yetu, na kama ilikuwa imekufa, Baba tuma moto, Baba tuma nguvu ya ufufuo kwa Roho wako Mtakatifu, ukapate kufufua imani za hawa walioko hapa, imani za wale wanaotuangalia kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili chochote ambacho kilikuwa kinawatesa kikapate kuondoka kwa jina la Yesu. Baba, ninawaombea pakatokee uamsho mkubwa hata wakati tunapoenda kushiriki. Baba, tunaomba ukombozi wako, maana ulisema tufanye hivi kwa ukumbusho wako. Baba, tunapoenda kushiriki, acha neema yako ikaachiliwe juu ya kila mmoja. Baba, ninawaombea walioko hapa, ninawaombea na wale ambao wako mahali popote wana. Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru, maana wewe ni mwaminifu. Na hata wakati huu Bwana, inaombea Baba meza ya Bwana, inaombea Baba mwili na damu ya Yesu, inavitakasa, inatakasa katika jina la Yesu, inatakasa kwa damu ya Yesu. Baba, inaomba upako wako ukateremke kwenye hii mwili, ikateremke Baba kwenye mzao wa mzabibu. Tunageuza iwe damu ya Yesu, tunageuza Baba hii mikate ikawe Baba mwili wako. Tunapoenda kushiriki Baba, ikasababisha ukombozi Baba, ikasababisha ukombozi, ili chochote ambacho ilikuwa kina ni mapandikizi ya giza ndani ya miili yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya hisia zetu, ndani ya maamuzi yetu, kila pandikizi ambalo sio la Mungu likasambaratike kwa jina la Yesu. Inachoomba uwepo wako na nguvu ya Mungu ikapate kuwa pamoja Baba na mzao wa mzabibu na mkate hii. Tunaigeuza kuanzia saa hii, inaibatiza iwe mwili wako, inabatiza iwe damu yako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante Mungu, ninakushukuru. Chukua sadaka yako wakati huu, na wakati unachukua sadaka pia utakuwa unajiandaa kusogea hapa mbele. Mungu awabariki Wale ambao wanatuangalia, tunafika wakati tunaendelea na mambo mengine. Mungu akubariki kwa kuungana pamoja nasi. Kumbuka siku ya Jumapili tutakuwa na ibada nzuri hapa ambayo tutakuja na vitendo vya imani na tutaviombea, vitabeba miujiza isiyo ya kawaida. Ndio maana ninaendelea kusisitiza sana juu ya vitendo vya imani. Pengine umeomba sana, pengine ni kweli umepandisha imani, mimi sina shida na imani yako, lakini tafuta kuweka vitendo vya imani ili imani yako, nafsi yake na mwili wake na roho yake iweze kuwa hai wakati wote. Kwa nini nakuombea wewe ulioko hapa na wale ambao wanatuangalia, karibu sana siku ya Jumapili. Acha neema ya Mungu ikaonekane kwenye maisha yetu, na najua ya kwamba kuanzia Jumapili na kuendelea maisha yetu hayatabaki kama yalivyokuwa katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Asante tena, tutaonana siku ya kesho katika jina la Yesu.
Mpya, ale, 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 maelfu, maelfu na maelfu wanashuka mbele zako wakiimba wimbo ale, ale, haleluya, haleluya. Bwana unastahili. Ale, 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 haleluya, ale, maelfu, maelfu na maelfu, siku hiyo anashuka mbele wakiimba wimbo mpya, hale, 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 mae, haleluya. Bwana haleluya, anashuka mbele wakiimba, wimbo mpya, hale, hale, haleluya, mae na mae watashuka mbele zako, watapiga na kusujudu mbele zako, waki wimbo mpya, ale maelfu wakiimba wimbo mpya, haleluya, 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 ale, haleluya, haleluya. Kwa sauti moja, hale, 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 haleluya, hale, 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 oh, haleluya, hale, hale, haleluya, hale, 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 haleluya, hale, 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 haleluya, hale. Unastahili Bwana, unastahili Bwana. Hey, hale, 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 hale. Unastahili Bwana kupokea utukufu, mfalme wa wafalme. Ale, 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 Watainama na kusujudu mbele zake wakisema ale, ale. Makabila yote, mataifa yote tutainama mbele zake na kuimba hale, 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 haleluya, hale, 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 haleluya. Ya mwisho hale,